Mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye makala yetu kwa wakati huu, na kama tulivyosema kwenye makala iliyopita, kwa makala hii tutakwenda kueleza tofauti iliyopo kati ya diclofenac sodium pamoja na diclofenac potassium. Hizi ni dawa moja lakini inakuwa na salt ama ile compound yake inakuwa tofauti. Kuna moja ni diclofenac sodium, nyingine ni diclofenac potassium. Kwa hivyo kabla ya kuanza kutumia ni vizuri kujua ni diclofenac yenye salt ipi au ni diclofenac yenye compound ipi au ni diclofenac ipi kati ya hizi mbili, japo ambazo ni nyingi zilizopo sokoni ni diclofenac sodium ndio ambazo ziko kwa wingi kuliko hii diclofenac potassium. Kwa hivyo fuatana na mimi kwenye makala hii mpaka mwisho ili uweze kujua tofauti zake na ipi itumike kwa wakati gani na ipi haifai kutumika kwa wakati gani. Mtazamaji wa PDK Generation, naomba usubscribe kwenye channel hii ili uendelee kupata makala hizi ambazo ni muhimu sana na zote zinatoka katika sekta ya afya. Ni masuala mbalimbali ambayo yanahusu afya ya binadamu. Kwa hivyo subscribe hapo chini ili uweze kuendelea kupata makala hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo la PDK Generation. Tufuate kule pia ili uweze kupata update mbalimbali kuhusu masuala ya afya ya binadamu. Okay, naam. Diclofenac sodium na diclofenac potassium ni aina mbili za diclofenac, dawa hii ya diclofenac. Kwa mfano kama ni vidonge unaweza kukuta kidonge kingine ni diclofenac sodium na kingine ni diclofenac potassium. Lakini strength kwa maana ya nguvu yake unakuta ni ile ile, labda ni 50 mg diclofenac sodium, 50 mg diclofenac potassium. Sasa kwa hapa nimeainisha tofauti kati ya hizi. Hizi ni tofauti chache tu ambazo angalau zitakupa mwanga kuhusu hizi dawa za diclofenac. Tofauti ya kwanza kati ya diclofenac sodium na diclofenac potassium ni kwamba hii diclofenac sodium inachelewa kuanza kufanya kazi na inaweza ikachukua lisali 1.5 mpaka masaa 2 kuanza kufanya kazi. Ila hii diclofenac potassium inawahi kuanza kufanya kazi ndani ya muda mfupi tu, kama dakika 30 mpaka 50 hivi, kulingana na utafiti imeonekana inaanza kufanya kazi yake ya kupunguza maumivu, ama ni kama imetumika kwa ajili ya kupunguza kwa ajili ya arthritis, japo sio nzuri sana kwa matumizi hayo, lakini kwenye maumivu mara nyingi kwenye acute pain, unapokuwa na maumivu ya ghafla, hii diclofenac potassium ina act haraka zaidi na kuweza kukupatia nafuu. Hii diclofenac sodium inaweza kutumika kwa wagonjwa wenye hyperkalemia. Hyperkalemia maana yake ni kiasi cha potassium kikiwa juu kwenye damu, kiasi cha potassium ambacho sasa huwa inasababishwa na masuala mbalimbali. Inaweza ikawa kuna magonjwa mengine, kuna dawa fulani unatumia na vitu vya namna hiyo vinaweza kusababisha ukawa na hyperkalemia. Hii kwa hiyo ukilinganisha kati ya hizi mbili, diclofenac sodium na diclofenac potassium, hii ya sodium inaweza ikatumika kwa mtu ambaye ana hyperkalemia, ana kiasi kingi cha madini ya potassium kwenye damu, lakini hii diclofenac potassium haifai kwa wenye hyperkalemia kwa sababu itazidi kuongeza hiyo potassium na ambayo inaweza kupelekea kwenye matatizo mbalimbali. Tofauti nyingine ni kwamba hii diclofenac sodium inafaa kutumika kwa uangalifu na wanaotumia potassium sparing diuretics. Kuna dawa ambazo sio potassium sparing diuretics peke yake, pamoja na makundi mengine ya dawa ambayo yanaweza yakasababisha kiasi cha potassium kikaongezeka, basi kwa mgonjwa wa namna hiyo anaweza akatumia diclofenac sodium. Lakini hii diclofenac potassium haifai ikitumiwa na wagonjwa wanaotumia potassium sparing diuretics pamoja na makundi mengine ya dawa ambayo yanaweza yakasababisha retention ya potassium au potassium nyingi kubaki mwilini. Hapa tuna maana kwamba kwa mfano dawa kama spironolactone ambayo ni dawa ya shinikizo la juu la damu ama simply pressure, kama mgonjwa anatumia ile hatushauri sana atumie hii diclofenac potassium. Ndio maana ni muhimu kwa mgonjwa ama client kutoa taarifa ya dawa zote ambazo anatumia kabla hajapewa hizi dawa za maumivu, ili aweze kushauriwa, bwana, kama ni diclofenac basi wewe tumia hii kwa sababu unatumia dawa fulani ambayo inaongeza risk ya wewe kuwa na hyperkalemia, kwa maana ya potassium kubwa kwenye potassium nyingi kuliko kawaida kwenye damu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa PDK Generation, hiyo kwa ufupi ndiyo baadhi tu ya tofauti kati ya hizi formulation mbili za diclofenac. Hii diclofenac potassium wengi nafikiri wameizoea kwa brand. Kuna brand fulani ambayo inaitwa Cataflam, nafikiri wengi wanaifahamu hiyo. Inatumika na watu fulani fulani, na kuna condition nyingi za ambazo zinaweza zikadictate kwamba ipi diclofenac ipi itafaa kuliko nyenzake. Kwa hiyo ni vizuri kuelezea kwa ujumla kwamba unatumia dawa gani, hali yako ya kiafya, una magonjwa gani mengine, na vyakula pia. Na vyakula pia ni muhimu kutaja hapa kwa sababu kwa mfano chakula kama matunda kama ndizi ambayo imeiva huwa ina kiasi kikubwa sana cha potassium. Kwa hiyo maybe wakati mtu anatumia, kama amekula ndizi nyingi, most likely anaweza akawa amepata potassium nyingi kwenye damu baada ya muda fulani. Kwa hivyo inaweza isishauriwe atumie hii diclofenac potassium kwa sababu itazidi kuongeza kiasi cha potassium, japo hichi kiasi ni kidogo. Kwa hiyo inategemea pia na kiasi cha ndizi ambacho mtu amekula na kadhalika. Kwa hiyo mambo kama hayo, mtazamaji wetu wa PDK Generation, ni muhimu sana kuya communicate, kuyasema kwa wataalam ili wajue ni ipi ambayo itakufaa zaidi. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa makala hii. Naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii. Bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata makala hizi za afya. Na next time bado tuko na diclofenac. Tutaongelea habari ya matumizi ya diclofenac kwa akina mama wajawazito, kama inafaa ama haifai, na endapo mjamzito ameitumia inaweza kuleta madhara gani. Mpaka wakati huo, mtazamaji wa PDK Generation, usisahau kusubscribe, lakini kama tulivyosema, subscribe, bonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata makala hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Next time tunaenda kuongelea diclofenac, lakini kwa akina mama wajawazito, kama inafaa au haifai, na kama haifai basi huyu mama mjamzito akiitumia nini kitatokea. Hadi wakati huo, alamsik.